Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na somo letu ambalo tunaendelea nalo.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Ijumaa nilikuambia kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake ni faida yeye kuondoka.
Haleluya.
Aliwaambia ni faida yenu kwangu mimi kuondoka, maana nisipoondoka hawezi kuja msaidizi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi walitaka kunungunika na kuwa na huzuni Yesu alipowaambia anaondoka sasa, lakini akawaambia msihuzunike, msiwe na mashaka, kwa maana ni faida kwenu. Maana mimi nisipoondoka hamna faida, lakini nikiondoka mna faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amina.
Ni faida kwenu mimi kuondoka, maana nitakapoondoka nitawatumieni Roho Mtakatifu, na ule Roho Mtakatifu atawapeleka katika kweli yote, hata yale ambayo sikuwaambia ndani ya miaka 3, lakini ule Roho Mtakatifu atakapokuja atawaambieni ninyi. Ndio maana ni faida yenu mimi kuondoka. Nimekaa na nyinyi muda mchache, lakini muda mchache hamkupokea mengi, mliona machache, hamkusikia mengi, mlisikia machache. Lakini nitakapoondoka nitamtuma Roho Mtakatifu, atawajulisheni mambo mengi, kwa maana atatoa yaliyo yangu na kuwapeni ninyi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Yohana sura yake ya 17 na mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 14. Injili ya Yohana sura yake ya 16 mstari wake wa 7 hadi 14. Kanisa, tutasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Karibu mzee Godfrey kuweza kulisomea maombi.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohane sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 7.
Ndiyo, hadi wa 14.
Neno la Mungu linasema,
Linasema nini?
lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda
Lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda
basi nitamtuma kwenu, naye atakapokuja atawathibitishia walimwengu
basi nitamtuma kwenu, naye atakapokuja atawathibitishia ulimwengu kwamba
kwamba wamekosea kuhusu dhambi,
wamekosea kuhusu dhambi,
uadilifu na hukumu ya Mungu.
uadilifu na hukumu ya Mungu.
Wamekosea kuhusu dhambi kwa sababu hawaniamini.
Wamekosea kuhusu dhambi kwa sababu hawakuniamini.
Kuhusu uadilifu kwa sababu nakwenda zangu kwa Baba, nanyi hamtaniona tena.
Kuhusu uadilifu kwa sababu na kwenda zangu kwa Baba, nanyi hamtaniona tena.
Kuhusu hukumu kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa.
Kuhusu hukumu kwa sababu ulimwengu huu kishahukumiwa.
Ninayo bado mengi ya kuambieni, ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili.
Ninayo bado mengi ya kuambieni, ila kwa sasa huwezi kuyastahimili.
Lakini atakapokuja
Atakapokuja huyo,
huyo Roho wa kweli atawaongoza kwenye ukweli wote,
Roho wa kweli atawaongoza katika ukweli wote, maana
maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe,
hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni atakayokuja.
bali atasema atakayolisikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu.
Hey. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atawajulisheni yale atakayoyapata kutoka kwangu.
Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu.
Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu.
Ndiyo maana nimesema kwamba huyo Roho atawajulisheni yale atakayowapatia kutoka kwangu.
Ndiyo maana nimesema kwamba yule Roho atawajulisheni yale atakayowapatia kutoka kwangu.
Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi. Yaani makofi ya mjumbe. Mpe Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Amina.
Yesu akawaambia Wanafunzi wake akawaambia ya kwamba mimi ninaondoka, lakini kuondoka kwangu ni faida kwenu ninyi, kwa maana nitakapoondoka nitamtuma Roho Mtakatifu, na ule Roho Mtakatifu atakapokuja atawaambieni kweli.
Yes. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ni kweli.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yule Roho Mtakatifu atawaambieni kweli yote, atawaambieni kweli kuhusu dhambi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu ndio huwa anatukemea kuhusu dhambi. Roho Mtakatifu ndio huwa anatufunulia kuhusu dhambi. Roho Mtakatifu ndio huwa anatusaidia kutubu dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya dhambi, kwa sababu wengi hawakuniamini, wengi hawakuniamini, wengi walikataa ile kweli. Kwa hiyo atakapokuja atawaambieni kweli ya kwamba yule mliyemkataa ndiye Mungu mwenyewe ambaye aliyeshuka kwenu, ndiye Mungu mwenyewe aliyekuja kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sema yule Roho Mtakatifu atakapokuja, kwa sababu dunia hawamuoni, hawawezi kumsikilia wivu.
Yes.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna nyingine Yesu akasema atakaporudi yeye ndani ya Roho Mtakatifu, dunia hawatamuona. Mtu wa kawaida hawezi kumuona. Mtu wa kawaida hawezi kumuona, lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ndiye atakayemuona na kuona kwamba huyu ni Mungu aliyeshuka katikati yetu, huyu ni Mungu aliyekuja katikati yetu. Haleluya. Dunia haitamsikilia wivu kwa sababu hawatamuona.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka sasa tuangalie ile kazi, tuangalie kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini.
Amen.
Naomba maiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie ile kazi ya Roho Mtakatifu. Tuangalie kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sijui kama amina natoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni sawa. Ni sawa. Tuangalie ile kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Kwa maana tayari hapa ameshasema kwamba yule Roho atakuja, na yule Roho atakapokuja atatuambieni kweli, atatuambia mambo yanayokuja, mambo yaliyopo na mambo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Nilikuambia hapa kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini nasema Roho Mtakatifu ni mwalimu? Mwalimu huwa anafundisha kile ambacho hakipo ndani yako, anakifundisha ili kiwekwe ndani yako, ili akiweke ndani yako. Akili aliyonayo aiweke ndani yako, akili ambayo hauna aiweke ndani yako. Haleluya.
Amina.
Ndio kazi ya mwalimu, huwa anamfundisha mtoto ili kile ambacho hana kiwe ndani yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho hajui akijue.
Ndio.
Amina.
Kile ambacho mtoto hajui, kile ambacho mwanafunzi hakijui, akijue. Sasa Roho Mtakatifu ni mwalimu, na kama ni mwalimu atatufundisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu faida yake kwa muamini ni kumfundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mwalimu kwako. Roho Mtakatifu ni mwalimu kwangu, anayenifundisha mimi, anayenifundisha kuijua kweli, anayenifundisha kukataa mabaya, anayenifundisha kukubali mema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anakufundisha, anakuambia hiki sicho katika maisha yako. Roho Mtakatifu anakufundisha hiki haustahili kukifanya, haustahili kukila, haukistahili kukifanya. Anakufundisha, na anapokufundisha anakusaidia wewe kukataa mabaya na kukubali mema. Anakusaidia wewe kuacha uovu na kukubali mema. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ndio faida ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Mwamini ambaye hana Roho Mtakatifu hana mwalimu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ukikosa Roho Mtakatifu ndani yako, umekosa kila kitu, kwa sababu hakuna mtu anayekufundisha, hakuna kitu unachoelewa, hakuna kitu unachojua, hakuna kitu ambacho unaweza kuona, kwa sababu hakuna wa kukuelewesha, hakuna wa kukusaidia. Na ndio maana Yesu alisema ya kwamba kile ambacho Roho Mtakatifu atakachokufundisha kitakuwa kimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anapokufundisha hatasema yeye mwenyewe, lakini atasema kile kilichotoka kwa nani? Kilichotoka kwa Baba. Maana Baba anataka nini ndani ya maisha yangu mimi Luka? Baba anataka nini juu ya kanisa? Baba anataka nini juu ya familia yangu? Baba anataka nini nifanye ndani ya biashara yangu? Baba anataka nifanye nini ndani ya safari yangu? Baba anataka nifanye nini? Baba anataka nifanye nini ndani ya huduma yangu? Haleluya.
Amina.
Yule mama ameshuhudia kwamba anasema passport yake ilipopotea, kitu cha kwanza alichokifanya aliomba. Nani alimwambia aombe? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini hakulia? Kwa nini hakulia? Pamoja alishtuka, lakini hakulia. Akasema, mama yangu wewe, nitarudije Tanzania? Lakini Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwalimu, akamwambia Elisha, muda huu si wa kupauka, muda huu ni wa kuomba. Na katika kuomba ili Bwana afanye kitu. Haleluya. Roho Mtakatifu akamfundisha. Alipomfundisha akamwambia, unakumbuka kwenye supermarket ulichukua risiti, ile risiti iko wapi? Akachukua risiti. Alipochukua risiti akapiga namba. Haleluya. Alipopiga hiyo namba, lakini Roho Mtakatifu tayari alishazuia ile passport ya mahali ilipo ili wasiichukue. Aliigandisha ili ikae pale pale ili irudi kwa mhusika. Haleluya. Sidhani kwamba kama angekuwa ni ambaye si mwamini, aliyemwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, angesema nimpigie mganga wangu. Na katika kumpigia mganga simu haipatikani, na katika kumpigia mganga network haipo. Kwa maana mganga hana uwezo wa mipaka, hana uwezo wa kimamlaka, lakini Mungu wetu hana mipaka. Roho Mtakatifu hana mipaka ya kitaifa, ya kitaifa, hana mipaka ya kitaifa, ya kimataifa. Yeye yupo toujours présent, toujours présent, wakati wowote na muda wowote unapomhitaji, unapomuita, yeye hachelewi, yeye hachelewi, lakini yupo tayari, na katika yupo tayari ili atende kile ambacho kinachohitajika ndani ya maisha yako. Ninataka amina kubwa sana, nataka nisikie amina nzuri sana. Yes, haleluya. Yesu sasa atakufundisha.
Haleluya. Ndio.
Roho Mtakatifu, faida ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Mwamini ambaye hana Roho Mtakatifu, hata pakiwepo ibada yupo empty. Hakuna kitu kinachomwambia kwamba ni siku ya kumtafuta Bwana, ni siku ya kumwabudu Bwana. Hauwezi kukaa nyumbani. Siku ya leo ni siku ya habari njema. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anayekufundisha ni Roho Mtakatifu, na anapokuambia kwamba sio vizuri siku ya habari njema wewe ukae hapa, siku ya habari njema wewe utulie, ni siku ya habari njema, kwa maana Roho Mtakatifu ni mwalimu, anakuambia hebu wahi haraka, simama, acha chochote unachokifanya wewe kumwabudu Bwana, acha chochote unachokifanya wewe mtukuze Bwana. Huyu ndio mwalimu anakuambia kwamba ni wakati wa kwenda kumwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu hana haja ya azana ipigwe. Roho Mtakatifu hana haja ya kengele ipigwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Tunakumbuka katika madini yetu kule tulikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ikifika muda wa saa 3, shemasi anakujulisha muda wa nini? Ikifika muda sijui muda fulani, kuna ule shemasi anayepiga nini? Kengele. Ni uongo kweli?
Kweli.
Anapiga kengele pupu, umeshafika muda wa saa ngapi? Na wewe ambao uko empty, hauna Roho Mtakatifu, wewe unasikiliza.
Mzuri wa Bwana. Huu ni muda wa kutafuta uso wa Bwana. Huu ni muda wa kumwabudu Bwana. Huu ni muda wa kuangalia nafasi kwa Bwana. Ulifanya mambo yako, hebu acha. Huu ni muda wa kumtafuta Bwana. Sema amen. Haleluya. Hii ndiyo faida ya Roho. Yule mwalimu atakwambia ni wakati wa kufanya homework, ni wakati wa kufanya hivi, ni wakati wa kujitahidi, ni wakati wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuambia huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa kulala. Ndivyo Biblia imetuambia kwamba wakati huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka. Kesheni mkiomba, kesheni mkisimama mbele za Bwana, kwa maana ni wakati mbaya ambao umekuwa mbaya kwa wateule, umekuwa mbaya kwa mchao Bwana. Si wakati wa kulala tena, ni wakati wa kuamka kutoka katika usingizi, ni wakati wa kutoka katika usingizi. Roho Mtakatifu atakwambia umelala sana, hebu amka, ni wakati wa kuomba, hebu amka, ni wakati wa kusali, hebu amka, ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana.